Kama anahitaji kuwa mlisi wa Kapombe, anatakiwa atoe kile kitu kama alichokuwa nacho jana.
Wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili.
Sasa zile kauli za dharau zile, watu washapigwa chuma tano, lakini wao ndo walikuwa wanaongoza kwenye kulala kama wao ndo wameshinda. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unamkuta Mudathiri anaingia sasa tu,
Anaingia. Yaani unawaingizia muda Copco. Mudathir anaingia dhidi ya Copco.
unamkuta Max Nzengeli anaingia, ona hii bwana Chagamba, ubaya ubwela hauna udogo wala hauna ukubwa.
Eh bana, piga pale ile cross kibabage. Halafu Duke Abuya anapiga kichwa huku, goli linaingia huku nyuma. Ana magoli ya ajabu.
Limefanana na goli la Mudathiri ana Budo. Kitu ambacho kinachomrostisha ni macho macho tu.
Macho macho. Fikani. Kwa kuanzishwa.
Afu mbona hilo neno unalipenda sana Chagamba?
Yanga alianzishwa wa kwanza. 27 Januari 2025, mwezi pekee ambao kwa Tanzania tunaamini huwa unakuwa ni mrefu sana mwezi Januari. Hatimaye tumebakiza siku 4 mbele tu utamatishe na tuingie mwezi Februari. Kumbuka ya kwamba tuko kwenye touchline ya Finest Online, nikiwa mimi pamoja na Miraji mara moja tukizungumza vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, ikiwemo michezo miwili ambayo imefanyika juzi pamoja na jana. Young Africans akishinda magoli 5-0 dhidi ya Copco kutoka jijini Mwanza, lakini jana Simba akishinda 6-0 dhidi ya Kilimanjaro Wanderers. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunahitaji kuvizungumzia ni michezo yenyewe, uzito wake, lakini vile vile hawa wakubwa wakiwa wameanza mashindano rasmi ya CRDB FA. Ukumbuke ya kwamba mashindano yote hapa Tanzania kama Simba au Yanga hawajacheza bado hayajazungumzwa kwa ukubwa. Niko na Miraji mara moja hapa tuzungumze story moja baada ya nyingine, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe na mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti, ikiwepo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya makazi, wanakupa bima kwa ajili ya mifugo, wanakupa bima kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya biashara. Hawa MJ wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 kwa jijini Dar es Salaam, lakini kupitia mawakala wao wote wanapatikana Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar kukupa bima katika muda unaohitaji wewe, nikimaanisha ya kwamba wanafanya kazi masaa 24, lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukaskani huku sisi, mimi na Miraji tunaendelea kuyazungumza magoli yaliyopatikana katika michezo yote hiyo miwili, bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic ndio watu pekee ambao wanaweza kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume kwenye ndoa zetu zile za Kiislamu, ambapo jana ambapo tulimpeleka mwanafamilia wa Finest kwenda kupamba kwa ajili ya kwenda kuchukua jiko lake. Miraji mara moja, Che Guevara.
Oyo kama kana makochari kama kawa rekodi.
Kwema Miraji iko pia imekaa kwa upande hivi kidogo.
Unajua hivi vitu vya maskat hivi kutoka Kauga.
Maskati.
Juzi si unajua nilimpeleka bwana Ramadhani.
Jana hiyo
Jana tumeenda kuchukua jiko. Juzi tulienda kwanza kwenda kukagua vitu vya Kauga.
vya kuchukua.
Vya kuchukua ule muonekano kwanza na kupata ushauri kitu gani kitakaa.
Kipi kinamfaa?
Sasa kufika pale wakaniambia Che Guevara, wewe kitu cha maskat leo kitakaa.
Acha we.
Unajua uzuri wa Kauga ukiacha ule muonekano wa mavazi yale yenyewe konki. Unajua kuna maduka mengi yanauza kanzo, kofia, lakini Kauga ndo nambari uno.
Nambari moko.
Nambari moko.
Wakikuangalia tu.
Kwa mavazi na mpaka ushauri. Kwa hiyo akanambia mara moja leo unatakiwa uondoke na kitu cha maskat.
Ndio.
Hivi vitu vya maskat hivi.
Maana Miraji iko na kitu cha maskat kutoka kwa Kauga Kanzu. Miraji,
Yeah.
Young African wameshinda 5-0 dhidi ya Copco kutoka jijini Mwanza, lakini ninyi jana mkasema sisi tunaongeza goli moja tu kati ya zile ambazo kaka yenu kwa kuanzishwa, maana upende kwa kuanzishwa kwa timu hizi.
Ndio. Ndio. Haya, kwenye kuanzishwa sawa.
Kwenye kuanzishwa kaka yenu yeye ametangulia goli 5, nyinyi mkasema mtaongeza goli moja pale. Tunaanza na mchezo wenu dhidi ya Kilimanjaro. Kwanza magoli 6 yalikuwa ni magoli mengi sana kwa ile timu, lakini vile vile ukiangalia kulikuwa kuna rotation ya kikosi, yani kulikuwa kuna mabadiliko ya wachezaji wengi sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo wana Simba huwa mnavienjoy au huwa mnapenda kwamba tunataka kikosi cha kwanza kicheze mchezo wowote, mashindano yoyote.
Sisi wana Simba kitu cha kwanza tuna enjoy ni ushindi.
Ushindi.
Swala la kikosi tunamwachia Fadlu.
Yeye mwenyewe.
Kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye wale wachezaji 11. Anakuwa nao kwenye uwanja wa mazoezi, anakuwa nao katika kuiandaa timu mona kabla mchezo, na anakuwa nao vile vile kipindi mchezo unachezwa. Kwa hiyo yeye ndo anajua nani aanze, nani asianze, nani aingie, nani asiingie. Sio, unanielewa? Sisi tunahitaji matokeo yaliokuwa mazuri.
Umeona ushindi na boli linatembea, kama tuna suluhu, umeona tunajua kabisa wachezaji wamepambana kupata pointi moja, kama tunafungwa wachezaji wamepambana, pale tulipokosea tunakumbushana, tunaenda kurekebisha.
Magoli 6 kati yao magoli 6 Miraji, mimi nimependa kuona Mutale anaingia kambani na yeye.
Budo.
Joshua Mutale Budo.
Chagamba, kuhusu Budo mimi nishaongea sana. Nishaongea sana. Budo kitu ambacho kinachomlostisha ni macho macho tu.
Macho macho peke yake.
Lakini ukiangalia namba, umeona kwa msimu uliotoka mpaka msimu ulioingia Simba, yani Zambia anazungumzia mpaka alivyoingia Simba. Ana namba kali sana. National team mpaka klabu. Kwa nini anafeli? Sisi soka letu tunalijua. Utavokuja ndo jinsi hivyo hivyo tutavopokelewa.
Unavyopokelewa ndio
Kwa hiyo Budo hakuja mona kwa mguu wa baraka.
kwamba alianza na mguu wa kulia
Ya kwanza na mguu wa kulia. Mona alianza na kushoto. Kwa hiyo
wakati anashuka airport.
Kwa hiyo watu wanapambana, ule kushoto uwe kulia, kulia uwe kushoto.
Ndio.
Budo arudi kwenye laini yake, yule Budo ambaye tunamfahamu sisi.
Huenda
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana Chagamba, ni mzuri sana hata kama atakuja kufeli Simba, na imani anapokwenda Mona ataonesha kitu. Budo kama unavyomuona Luis Jose Miquissone, Mona alienda National Ahali akafeli, akaja Simba akafeli, angalia namba zake alivyorudi Udizongo.
Kakiwasha.
Mona, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji muda na anahitaji vile vile abadilishiwe mguu.
Abadilishwe mguu aloshuka nao sio ule.
Yule ni mchezaji bora, sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunahitaji kumpa muda, ingawa ni mchezaji bora anahitaji nafasi tu. Mchezaji mzuri ndo anahitaji muda. Lakini Budo vile vile naye anahitaji muda. Kwa sababu gani? Mguu alioingia nao. Kwa hiyo ule mguu unahitaji muda sana kwenye kurekebishwa.
Huyo anaongea nao sio. Kuna bwana mmoja nilikuwa naongea naye kutoka Zambia, akawa ananiambia Chagamba, huyo Budo mnaye mliyekuwepo naye nyie, yawezekana si ambaye sisi tuliwauzia hao Simba.
Ni kweli wala sio uongo, anachokiongea ni kweli. Budo kaingia na mguu wa kushoto, hakuingia na mguu wa kulia. Kwa na sisi tukampokea kwa mguu wake ule ule wa kushoto. Sisi soka letu tunalijua. Ndio maana Chagamba mimi simlaumu alomleta Budo hata kama atafeli. Ushanelewa? Mimi namlaumu alienda kumpokea Budo.
Kwa nini alimwambia ashukie mguu wa kushoto?
Kwa nini alimwambia ashukie kwa mguu wa kushoto? Yule mimi ndo namlaumu. Sio alomleta Budo, alienda kumpokea Budo. Mimi ndo namlaumu mpaka leo.
Miraji, goli la Chasambi goli bora kwangu mimi kwenye mechi ya jana, na nitakwambia kwa nini zilipigwa. Mimi huwa napendaga yale mambo ya kupiga ta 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 ta. Uliona ile?
Hatari ile inatagusa, achia twende kwao.
We, hiyo wananchi sasa.
Sawa wananchi, lakini si umeviona vile vitu vilivyotembea?
Inapigwa inaachia. Bana, pasi ya Awesu.
Ya, bonge la goli, bonge la goli. Captain Lucho. Kwani una mashaka na Captain Lucho?
Pasi ya Awesu. Yaani mpira kukaa mguuni.
Yale ndo maisha yake. Kwa Captain Lucho ndo maisha yake yale. Hapendagi tabu kwenye ndani ya dakika 90. Captain Lucho anakushawishi bwana Chagamba kwenda kwa mwanangu pale Mchina mweusi kuchukua 6 kuingia uwanjani.
Unasema mimi hauweza. Kwamba Mchina mweusi nipe kiatu hicho.
Mchina mweusi nitafutie kama ile ana over Fernandez ile.
Nipe kiatu.
Kwa sababu kwa Mchina mweusi chochote unachokitaka anacho We, mguni kipo.
Mguuni kimo.
Ukitaka la Bakari nenda kwa Mchina mweusi. Ukitaka zile Sandros fulani hivi ukitoka Kauga nenda kwa Mchina mweusi. Sijui unanielewa. Ukitaka hizo 6 nenda kwa Mchina mweusi. Ya mchezaji wowote Mchina mweusi anayo.
Wewe nenda na picha tu.
Wale na picha tu.
Mwisho wa siku Miraji, nimeona Mashaka naye karudi, Valentin Nouma naye karudi, lakini moja kati ya wachezaji ambao amezungumza sana ukiachana na Joshua Mutale kwamba jana ameuwasha sana, umemwona Kameta Duchu.
Ndio. Bwana Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Duchu anahitaji muda wa kujifunza kwa wachezaji ambao wanagombana nao namba. Maana yake daraja la Kapombe ni kubwa sana.
Kwake.
Kapombe anawaka. Kwa hiyo Duchu kama anahitaji kuwa mlisi wa Kapombe, anatakiwa atoe kile kitu kama alichokuwa nacho jana.
Ndio.
Jana akatoa kitu kikubwa sana. Ingawa timu tuliocheza nayo tumewazidi pakubwa sana. Ukiangalia Mona Chagamba maandalizi waliofanya, walivyoenda kwenye presi na hata jinsi walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo kitu alichokitoa Duchu, Mona ule ubora unaweza kusema aliwazidi pakubwa sana. Lakini sisi ule ubora tunahitaji hata tukicheza na timu ambazo yani zimetuzidi. Hata kwenye ile michezo migumu ya ndani mpaka mashindano ya kafu. Duchu akipata nafasi akitoa kitu kama kile atakuwa mlisi sahihi sana wa Kapombe. Kwa hiyo kucheza kwa Kapombe, Duchu asikatishwe tamaa.
Ndio.
Kucheza kwa Kapombe liwe darasa tosha sana kwa Duchu. Anapopata nafasi Aende kuonesha kama jamani, Kapombe maji ya jioni, lakini nafasi ya Kapombe ipo sehemu salama, kwa sababu Chagamba, ukimwacha Duchu vile vile kuna Kevin Kijili.
Mimi nastahili kuvaa. Ndio. Ndio. Ambaye naye pia anacheza namba hiyo hiyo ya Kapombe.
Umeona? Anacheza namba hiyo hiyo ya Kapombe. Na ukiangalia daraja la Kevin Kijili na Duchu, la Kevin Kijili lipo juu. Ushanielewa? Lakini Duchu anatakiwa ajiulize, mbona hata Kevin Kijili bado anapata wakati mgumu kuchukua namba kwa Kapombe. Kwa hiyo yeye iwe funzo na yeye iwe darasa, na anapopata nafasi amuoneshe Kapombe na Kevin Kijili kama jamani, wakubwa mimi naleta respect kwenu, lakini mimi kama bwana Misosi mimi naenda kuongea kwenye mic.
Lakini
Kwa hiyo Duchu akaongee kwenye miguu. Akaongee kwenye miguu.
kwenye miguu Miraji, ukiachana na goli 6-0, zipo kauli za kocha alizungumza kabla ya mchezo na akazungumza baada ya mchezo wa jana.
Ndio.
Ulimsikiliza lakini?
Ya. Mimi napenda makocha kama wale. Wanaongea kwa heshima kabla mchezo na wanaongea kwa heshima baada ya mchezo. Ushanielewa? Kaleta respect, umeona, kwa viwango vya mchezaji wa wachezaji wa Simba mmoja mmoja.
Anakuambia kabisa kwamba hatufanani.
Umeona? Hata kitimu hatufanani na madaraja la Fernandez anavyoelezea, la Mukwala, umeona, la Duchu, umeona anaenda kuelezea la Hussein Kazi, anaelezea mpaka wachezaji wasiopata nafasi Simba kwa madaraja yao waliokuwa nayo. Hafanani kabisa na timu yake. Umeona? Kwa hiyo ana respect mchezo wa mpira na respect vile vile ukubwa wa Simba. Kama lolote linaweza kutokea, lakini timu tunaenda kucheza nayo hatufanani nayo.
Hatufanani. Na moja kati ya kauli ambayo aliitumia nikaipenda zaidi ni kwamba alisema tunakwenda kujifunza
Ni kweli, ni kweli. Angalia hata baada ya mchezo kuisha, umeona wakaomba ile picha ya pamoja.
picha pamoja.
Wewe unaweza ukachukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa, kwa sababu lini tunaenda kukutana nao tena Simba?
Labda upande ligi kuu.
Eh?
Labda upande ligi kuu.
Utakutana nao upo daraja la tatu.
Uanze kutembea na refa kwenye gari.
Hatari sana kwa ligi yetu jinsi ilivyo. Ile nafasi waliopata jana bwana Kilimanjaro, ile ni kubwa, wameitumia vizuri, umeona, na wameleta respect.
Sana.
Mimi napenda makocha kama wale Chagamba. Sio kocha unaenda kuongea maneno ambayo tofauti kabisa na ukubwa wako uliokuwa nao.
Kwamba kuna kauli moja Miraji
Kwa sababu unajua Chagamba, wewe unaweza kuwa mkubwa kutokana na masomo yako uliyosoma.
Uliyasoma.
Lakini kitu ambacho unaenda unakitoa kwenye vitendo kwa wale watu ambao unawapa kwao ni
Unakitoa kivitendo. Kikawa kiendani na madaraja yako ya madarasa.
kikawa kidogo. Lakini sasa maneno yako unaotoa wewe ndio kinaenda kukupa ukubwa. Watu wanaona kabisa kweli Chagamba kakaa darasani. Ushindi, unaelewa, ingawa kitu anachoenda kukitoa kwa wale watu ni kikubwa, lakini kwa wale wanaokipokea ni kidogo. Umeona, kwa sababu wewe unafundisha material makubwa, lakini wale watu wanaopokea ni bado wadogo. Umeona, lakini sasa kutokana na ukubwa wako, ufundishaji na maneno unaotoa, jinsi unavyoeleza wachezaji ndani ya mchezo, nje ya mchezo, kweli inaendana na daraja lako. Ndio kocha Kilimanjaro
Kwa kifupi ni kwamba Miraji, ile kauli imekufurahisha.
sana sana. Mimi napenda makocha ambao wanatoa heshima kwa wale watu ambao wanaokutana nao, aidha umemzidi, umeona, au kakuzidi. Angalia Ibenge alivyokuja Tanzania hapa, angalia respect alotoa, angalia hata mchezo wa marudiano respect alotoa. Unaona kabisa huyu ni kocha mkubwa, ni kocha wa mpira.
Misimu kama mitatu nyuma ilipita, kulikuwa kuna kauli moja makocha wengi wanapenda kuitumia kwamba wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili.
Sasa zile kauli za dharau zile. Zile kauli za dharau.
Kwamba wao, kwani wao wanacheza mpira gani? Mpira ni ule ule.
Zile ni kauli za dharau.
Wachezaji 11 huku 11 huku.
Dunia mzima kwenye mchezo wa mpira, umeona? Kwenye mchezo wa mpira wanawakilishwa na wachezaji mpira. Lakini kuna madaraja. Cristiano Ronaldo, umeona, hauwezi ukamfananisha, umeona, kama na Mukwala, hauwezi kumfananisha na Ateba, hauwezi kumfananisha na Wesu wa Wesu. Ingawa wote wanacheza mchezo wa mpira.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo respect hiyo lazima iwepo.
Iwepo.
Ndio maana Chagamba, hata wewe sasa hivi nikikwambia nitajie mchezaji wako bora wa msimu huu au wa ligi wa mzunguko wa kwanza, Faisal Salum Toto kwangu mimi, sijui kwako wewe. Kwa sababu gani? Kitu alichokionyesha mzunguko wa kwanza. Umeona? Manake daraja lake yeye tofauti na wa wengine, tunasubiri mzunguko wa pili. Kwa hiyo bwana Chagamba, mimi nimependa maneno aliongea kocha wa Kilimanjaro.
Miraji, tukigeuka kwenye mechi ya kakaako Young African kwa kuanzishwa.
Alafu mbona hilo neno unalipenda sana Chagamba?
Yanga alianzishwa wa kwanza 35.
Hebu kwanza liache basi kwanza. Au unalipenda kichizi mwanangu wewe.
Sawa, tukienda basi sawa, twende.
Wewe jamaa wewe mnazi ujue wewe kavu ujue wewe.
Young African wanashinda 5-0, lakini moja kati ya kauli ambayo ilibebwa vibaya kabla ya mchezo, kocha wa Copco akasemaje ya kwamba sisi tutakwenda kukimbia zaidi kuliko Young African, lakini pia hatufanani nao na hatulingani nao. Hii kauli kuna watu wakaibeba, nikaanza kusikia kwenye interview. Yaani anamaanisha kwamba wachezaji wetu ni wavivu au inakuwaje?
Hamna, sio wachezaji wa Yanga ni wavivu. Unajua Chagamba, unapocheza mona mchezo wowote na mtu aliyokuzidi, wewe unapata mazingira makubwa sana pale unapohitaji malengo yako. Kwenye mchezo wa mpira ukicheza na timu ambayo iliyokuzidi, ukiingia kwenye plani ya kuzuia, wewe unaozuia ndo unakimbia sana kuliko unaoshambulia.
Imekuzidi, Wewe unayezuia ndo unaokimbia sana,
Ndio unakimbia sana kwa sababu wewe utakaba kitimu mzima, yani timu mzima itakaba kuanzia striker mpaka golikipa.
wote mnakaba.
Wote wanakaba. Lakini wewe unaoshambulia
Unaweza kushambulia na watu wawili tu.
unaweza ukamkuta kipa wako fullback na beki ya kati 4 na 5, ukakuta mpaka namba 6. Yaani wachezaji takriban watano.
Bado wako kwao, hawajavuka, wanauacha uende.
Wewe wanaanzisha, wanauacha mpira mbele. Umeona, kwa mawinga au kwa mafullback wa pembeni wanasogea. Sasa kocha wa Copco alivyoongea ile kauli, watu kweli walitafsiri vibaya.
Wa Copco.
Yaani alimaanisha wao watakimbia sana kwa sababu wao watashambuliwa sana, watazuia sana.
Watachoka zaidi, ndio
Kwa hiyo lazima wawe na mikimbio mingi sana kuliko Yanga.
yaani inabidi striker arudi nyuma, ajitahidi kwenda mbele.
Angalia watu washapigwa chuma 5. Lakini wao ndo walikuwa wanaongoza kwenye kulala kama wao ndo wameshinda. Kwa sababu gani? Walichoka hoi. Yaani unakuta kile kitu ambacho kilichotolewa mazoezini pale uwanjani kimepitiliza zaidi ya mara 3.
Kimepitiliza. Ukienda kuwauliza mechi mnaionaje?
Na ukija kuangalia Yanga washaongoza sijui goli 3, unamkuta Mudathiri anaingia.
Wanakuja anaingia, yaani unawaingizia muda Copco, Mudathir anaingia dhidi ya Copco,
Sasa unamkuta Max Nzengeli anaingia, una
hapo ushachoka.
Kwa hiyo bwana kocha wa Copco aliongea kauli ya mpira sana.
Kimpira sana sana sana.
Na aliongea ukubwa wa Yanga na aliongea udogo waliokuwa nao wao. Mimi napenda kauli kama zile kwa makocha kama wale Chagamba. Inaleta heshima kwa mpinzani unaokuwa naye na inaleta heshima kuonesha kabisa kama mimi ni kocha mkubwa. Umeona, analeta heshima ingawa mchezo wa mpira una matokeo yoyote.
Yoyote
Yanga kumpiga goli 5 Copco so issue.
kitu cha kawaida.
Simba kumpiga goli 6 Kilimanjaro so issue. Yaani issue ingekuwa Copco kapigwa 6-2, kapigwa 6, kapigwa 5-2. Umeona? Ingekuwa issue Kilimanjaro kapigwa 6-3. Sijui unanielewa?
Yaani kwamba wametengeneza na wao nafasi na wakapata.
Kwa sababu ukiangalia umeona kwa daraja alilokuwa na Simba, yani Kilimanjaro umeona kwenye mchezo wa mpira maana yake anastahili hata kupigwa goli 8 kwa staili wanaocheza. Umeona?
Kama dakika ya kwanza sekunde ya
Sasa wewe kama unaweza kupigwa goli 8 maana yake hata kati ya uvuki, hata kona zinahesabika, mashambulizi ya kustukiza, umeona, na hata ya ambayo sio kustukiza kwako wewe yanakuwa adimu. Unapataje sasa goli 3 au unapataje goli 2?
Miraji
Maana yake hiyo ni issue, lazima tu discuss inakuwaje hawa watu wakati walizidiwa kila engo. Kwa hiyo hawa makocha wawili kuna kitu kikubwa sana wameenda kuwafundisha makocha wa ligi kuu, waache kuongea ushamba wanapokutana na timu ambazo umeona zimewazidi, hata kama wamepata matokeo au hata kama wana uhakika wa matokeo. Wanatakiwa waongee mpira, umeona, kabla mchezo na baada ya mchezo.
na baada ya mchezo Miraji kwenye mchezo wa juzi wa Young African dhidi ya Copco, mchezaji wako pendwa Maxi Mpia Nzengeli alionekana na alipata goli, lakini vile vile performance yake bila shaka uliiona juzi.
Inaleta respect sana. Nimeiona Max karudi. Wanayanga wamefurahi kumuona Max karudi kwa sababu bado wana mashindano ya ligi na bado wana mashindano ya CRDB Federation. Kwa hiyo wanahitaji mona mwendelezo wa kikosi, mona kilichokuwa bora. Yaani Max anaingia, mona vile vile anamkuta Mzize hapo kwenye fomu, Chama anarudi anamkuta Stephane Aziz Ki hapo kwenye fomu, mona Pacome anamkuta kwenye fomu.
Fomu.
Kwa hiyo wamefurahi wanayanga, wamefurahi sana na nimewaona kwenye mitandao na hata sehemu ambayo walikuwa wanaangalia mpira Alivyoingia Max wamefurahi sana.
Wamefurahi sana.
Sana sana.
Israel Patrick Mwenda assist 2.
Ndio.
Umemuona lakini?
Nimeona pande zote za Yanga, fullback ya kushoto, fullback ya kulia. Huku Kibabage
Israel Patrick Mwenda assist 2.
Ndio.
Umemuona lakini?
Nimeona pande zote za Yanga, fullback ya kushoto, fullback ya kulia. Huku Kibabage alipiga assist goli la Duke Abuya.
Bwana lile goli Miraji umeliona lakini lile ndo gusa.
Patrick Israel Mwenda naye alipiga mitungi miwili. Kwa hiyo fullback zote za pembeni Yanga kwenye goli 5 zilichangia goli 3. Sijui unanielewa?
Miraji katika goli zote
Na wao ndo watu ambao waliongoza kukimbia sana. Israel Mwenda maona Kibabage walikimbia sana ile mechi kama uliiangalia vizuri.
pembeni huko pamoja na Kibabage. Miraji, mimi nafikiri ile goli la Duke Abuya ukiangalia vizuri lilivyopikwa, ile ndo mimi binafsi naweza nikasema gusa achia twende kwa maana yake hakuna aliye ugusa mpira mara mbili mpaka alipokwenda kupiga ile cross Kibabage. Halafu Duke Abuya anapiga kichwa huku, goli linaingia huku nyuma. Ana magoli ya ajabu.
Limefanana na goli la Mudathiri haya. Nalo hivyo hivyo agusa achia twende kwao. Hazikupigwa pasi nyingi.
Yaani ilikuwa inaguswa inaguswa inaondoka.
Bora na hakuna mtu alosogea na mpira umbali mrefu.
Ndio.
Yani papa mtu kaacha, papa mtu kaacha ndani. Ya, unajua kuna staili fulani ambayo Chagamba unapocheza na timu kubwa wanaweza kukufunga magoli fulani ambayo wala usitarajie.
Ghafla tu.
Kutokana na uharaka wao na kutokana na uzoefu wao. Ukiangalia goli alofunga Chasambi, umeona, na ukiangalia goli alofunga Duke Abuya na goli
Duke Abuya, spidi
alofunga Mudathiri haya, spidi, pass chache, umeona, na watu kutokukaa na mipira kwa muda mrefu.
pamoja na huna wa kumkaba.
Hauna mtu wa kumkaba, uharaka wa timu kubwa. Kwa hiyo kuna madaraja fulani wanafundishwa, Kilimanjaro wamefundishwa na Copco wamefundishwa.
Mimi naweza nikasema binafsi ya kwamba kama uliangalia Young African juzi,
Na kitu kingine nilichofurahi kwa Yanga, kuwapa nafasi wale wachezaji ambao waliotoka timu B waliopandishwa kwenda timu A. Ushansoma.
Yaani kati ya chuma cha kwanza.
Ukiacha Sheani, kuna dogo fulani naye aliingia.
Nilimuona yule.
Aliingia, alienda kucheza pale, muona kama namba 10, lakini alikuwa anafinya chini kama midfield fulani. Alicheza vizuri sana, alikuwa na utulivu mzuri sana. Unajua wachezaji kama wale unapowachanganya kama na Mudathiri haya, Max Nzengeli, akiangalia huko na Kibabage, akiangalia na Muzaili Mwenda, ana Mkude hapa, ana Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna kitu kikubwa sana anajifunza ndani ya dakika 90 au ndani ya dakika alizopewa.
Ana Mkude hapa. Huku Sheani anatangulia goli la kwanza, huku Mashaka goli la kwanza.
Na wanapata utulivu mkubwa sana. Sasa pale ndo mtu naona kipaji chake. Kwa sababu kwanza anakuwa anajiamini. Afu pili anapewa darasa pale pale, aidha anapopiga pasi ambayo iliyofika au anapopiga pasi ambayo ikufika, anaambiwa dogo tulia, hiyo siku nyingine unafanya hivi hivi hivi.
Au ambaye kufika au akipatia pale pale.
Pale pale anaambiwa.
Ila mimi Miraji binafsi nafikiri namna nilivyoangalia Young African juzi inacheza na Simba nilivyoona jana, mimi nafikiri yale ndo kama mazoezi yao mazoezini, kwa namna ambavyo vitu vilikuwa vinatembea.
Yale sio mazoezi huo.
Yaani wanavyocheza mazoezini.
Ubaya ubwela hauna utoto wala ukubwa. Ubaya ubwela hauna utoto wala ukubwa. Adui ni adui tu.
Piga
Ila ni respect walioleta mimi nimeipenda. Lakini adui ni adui.
ni adui.
Sisi tushatolewa na timu daraja la pili kipindi kwa Mashujaa. Umeona? Sisi tushatolewa, sisi tushatolewa na Green Warriors zote nyumbani.
Tena hapa Mashujaa amekutoa mara mbili kwenye FA.
Zote nyumbani. Zote nyumbani.
Nyumbani.
Mashujaa kanitoa kabla hajaja ligi kuu na Mashujaa kanitoa kipindi ipo ligi kuu. Ushasoma moja sio nyumbani, yupo ligi kuu Kigoma.
Na story ikawa kubwa. Na moja ni nyumbani.
Umeona? Hayupo ligi kuu Benjamin Mkapa.
Moja ulikuwa Benjamin Mkapa pale. Na ilikuwa story.
Sijui unanielewa? Green Warriors kanitoa Chamazi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mi kumpiga Kilimanjaro chuma 6 au Yanga kumpiga Copco chuma 5 ni sahihi, kwa sababu CRDB Federation Chagamba ni ligi, lakini ligi yake mzunguko wake ni hatari.
Yaani mechi moja nyumbani.
Haina suluhu kusema labda tutarudiana. Suluhu weka pale.
Pale mpaka apatikane mmoja.
Weka pale. Ile ina ushindi tu. Kwa hiyo bwana Chagamba, ubaya ubwela hauna udogo wala hauna ukubwa.
Bwana, Ubaya ubwela umeambiwa kwamba hauna udogo wala hauna ukubwa, hata gusaachia inakamata yoyote. Sema imeshinda tu klabu bingwa.
Utapigwa.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo huwa inaletwa kwako kwa kuzungumzia vichwa vya habari vikubwa vya upande wa mpira ama ulimwengu wa mpira nchini Tanzania, lakini tukiwa tunawezeshwa na wababe wa kukupa bima nchini Tanzania, MGN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya kilimo, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa Kwa ajili ya makazi. Na hawa wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia mawakala wao wote ambao wanapatikana nchini Tanzania, lakini vile vile visiwani Zanzibar, unaweza ukakata bima yako ndani ya masaa 24, kwa sababu kazi ya mawakala wa MGen ni kufanya kazi masaa 24, na kupitia QR code hii hapa unaweza kuscan na kukata bima yako ambayo ni pendwa kwako, yani ukakata bima ambayo unahitaji wewe, wakati sisi bado tunaendelea kukupa kile ambacho kimetokea jana pamoja na juzi. Usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic pia hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao hawa wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ambao hapo ni makao yao makuu ambao yanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji, nafikiri mchezo unaokuja wa kwenu ninyi, Simba dhidi ya Tabora, amini Tabora dhidi ya Simba utakaofanyika huko Tabora ama uwanja utakaotajwa, pamoja na Young African dhidi ya Coast. Natamani tuizungumze hii michezo kabla, kwa sababu sasa hivi Simba ikikutana na Tabora ni mechi kubwa sasa hivi. Aikutana na Singida Black Star ni mechi kubwa. Aikutana na Azam ni mechi kubwa, aikutana na Yanga ni mechi kubwa. Lakini vile vile Young African dhidi ya Tabora ni mechi kubwa, Young African dhidi ya Azam ni mechi kubwa, Young African dhidi ya Simba ni mechi kubwa, Young African dhidi ya Singida Black Star pia ni mechi kubwa. Nafikiri tuizungumze hii michezo miwili kabla tumchambue mchezaji mmoja baada ya mwingine, safu zote za timu zote mbili kabla ya mchezo.
Ni kweli Chagamba, tunahitaji tuzungumze. Na mimi kuna jambo moja nataka niongee na familia yangu ya wanasimba. Kuna kitu fulani hapa kinatengenezwa ili mradi si tutoke kwenye mchezo. Kwa hiyo nataka tukumbushane. Ila nataka tukumbushane kwenye maiki yako. Si tunaikosoa sometime timu kwenye maiki, tunatakiwa vile vile tuirekebishe timu kwenye maiki. Sisi mashabiki sometimes tunapishana kikauli. Vile vile tunatakiwa vile vile kauli zetu tuweke sawa, ziendane kwenye maiki. Kuna vitu fulani vinatengenezwa hapa ili ubaya ubwela toke kwenye reli.
Vipi hivyo?
Sio, unanielewa? Takuja nitakwambia. Ya leo ifunga, ila baada ya siku mbili nitafute, baada ya leo kesho, insha Allah kesho kutwa mimi naomba tuliongelee hili jambo.
Kuna watu wanatoana kwenye reli. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Bwana Dede huko nasikia anaumwa na kalazwa.
Bwana.
Dede anaumwa na kalazwa.
Familia ya African Joy ina huzuni sana sasa hivi kupitia watu watatu.
Ndio.
Sheikh Athman Doktori, Bwana Sheikh KP, na Bwana Sheikh Dede.
ndio, ndio, Yaani Dede ndo balaa.
KP anakwambia inauma vibaya mno.
Sasa Dede
Anakwambia kila dakika zinapozidi kwenda, KP anakwambia na mimi mwenyewe nilikuwa nakosa nguvu.
Yaani isha nguvu.
Oya, mpira unauma wewe. Wewe sikia wanangu. Mpira unauma sana.
Unauma.
Huku bwana ukisheki bwana Sheikh Ali na bwana Diga. Ai ai.
Wanakandamizia humo humo.
Wanaleta tu vinywaji vya baridi.
Si mnakunywa? Si mnakunywa? Kunyweni basi.
Na si unajua wale vinywaji vyao vitamu, mara wakuletea Pepsi fulani, mara mkoka fulani, mara Fanta fulani.
Kubwa, alafu Dede ndo haipandi.
Dede inapitaje hapo?
Yaani Dede, kwa kifupi ni kwamba mwanetu Dede baada ya Young African kutolewa klabu bingwa amelazwa.
Sasa huyo Bobo huyo juzi ndo kaenda kupiga msumari kabisa. Bobo kwanza alimwacha Dede kama siku mbili hivi uji upite. Basi kipindi uji umepita tu Bobo kaenda kupiga msumari.
Miraji Mchina Mweusi anakusalimia.
Mchina mweusi
Ameumia, akaumia tena, yani kaumia mara 8.
Mchina mweusi kuna kodi kanipa hiyo.
Ana kigugumizi kumbe. Ana kigugumizi kumbe.
Kuna kodi kanipa hiyo mpaka mimi mwenyewe nikatetemeka ikasema ya.
Unatetemeka.
Na Mchina mweusi akikupa kodi, Akikupa kodi Wewe, wale ndio wenye Yanga yao.
Ujue kweli. Zile za ndani.
Unafikiria hao sasa hivi hao?
Za ndani zile.
Oya. Yaani ukimtaja Mchina mweusi, sijui unanielewa, yaani umetaja kwa watu ambao wenye Yanga yao. Kwa hiyo yule ukiona kakupa kodi mara moja hiyo meza, hata kwenye maiki ya Chagamba usiende kuitema, ujue hiyo ni kodi kweli.
Hao ndio wenye Yanga yao. Alafu hata haongei kwenye mic.
Na mimi alivyonipa ile kodi nilivyoenda kuifungua,
Kama vinafanana hivi.
Bwana
Kama vinafanana hivi.
Sio kama ni real, ni kweli kabisa wala sio uongo. Ni kweli. Yaani mimi alivyonipa ile kodi nikaenda kuchanganyisha na matilio yangu.
Angalia namna ambavyo hata timu ilicheza.
Nikaacha timu ilivyocheza. Kuna kitu kizito aliniambia, kwa sababu kwenye ile kodi ukifungua kuna vitu vitatu unavipata.
Vitatu.
Kuna vitu hivi Vitatu na unavipata na vyote lile.
Vitatu.
Yaani kodi moja lakini mule ndani kuna milango mitatu.
Na kilichomuuma Mchina mweusi sio Young Africa ni kutolewa michuano ya klabu bingwa. Ila ametolewaje?
Hicho ndio kilichomuuma kwa sababu ya sababu za
Bora hiyo. Bora hiyo, bora hiyo, bora hiyo, bora hiyo.
Bora hiyo. Bana, mimi naomba tufunge hapa. Ukihitaji kujua hicho ambacho nakizungumza na Miraji, mtafute.
Wewe bwana unachochea makaa ya moto.
Atakwambia, si utawaambia nje.
Na mimi nitawaambia nendeni pale kwa Mchina mweusi.
Tunawaelekeza tu.
Wakaongee kikao cha familia.
Wakaongee. Ni shabiki wa Young Africa, ni kinda kinda.
Mimi kikao changu na familia yangu nitaongea kesho kutwa kwenye mic.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.